Kumshukuru mkurugenzi wa Tulia Trust, lakini pia ningependa kuwashukuru viongozi wote wa Tulia Trust ambao wameweza kuandaa hili tamasha. Hili tamasha si dogo, hili tamasha ni kubwa sana sana sana. Lakini shukrani za pekee zimwendee mbunge wetu ambaye ndiye anasimamia hii Tulia Trust. Kwa kweli amefanya mambo makubwa sana katika jiji letu la Mbeya. Hili jambo ukiliangalia kwa haraka haraka unaweza kadhani ni jambo dogo, lakini turudi nyuma na kuangalia. Wapo akina Diamond, akina Alikiba, wenyewe kwa bidii zao tu wameweza kufika hapo walipo. Lakini sasa tuna bahati nzuri na kwamba tuna mbunge ambaye ameamua kwenda kuibua vipaji vya vijana wetu huko mitaani. Tumpige makofi Mheshimiwa Tulia jamani. Makofi mengi kwa mbunge wetu, makofi mengi kwa mbunge wetu. Hili jambo si dogo, ni pesa zinatumika, ni nguvu zinatumika, kuna vijana wetu hapa. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa sababu ameamua kwenda kuibua vipaji vya vijana wetu kutoka mitaani. Nishukuru sana sana kwa mbunge wetu. Lakini pia nishukuru sana kwamba hili tamasha linafanyika katika kata yetu ya Ruanda. Lakini si hivyo tu, bali tuna vijana wengi kutoka maeneo tofauti tofauti. Ni jambo la kumshukuru sana mheshimiwa wetu mbunge.
Awi! Awa! Awi! Mbeya oye! Mbeya oye! Tulia Trust oye! Awali ya yote nitoe shukrani zangu za dhati kwa vijana wote ambao mmeacha shughuli zenu na kuja kuungana nasi hapa. Kiukweli hizi fursa kwenye jiji letu la Mbeya zilikuwa ni adimu sana, lakini kupitia ahadi za mbunge wetu Mheshimiwa Naibu Spika Tulia Ackson Mwansasu amefanya kazi kubwa sana kupitia taasisi yake ya Tulia Trust. Ameandaa mambo mbalimbali ambayo kimsingi ni faida kwetu sisi wana Mbeya, lakini pia kimsingi kwa maandalizi ya tamasha hili ni faida kwetu kubwa, hasa kwa sisi vijana. Vijana yapaswa tuonyeshe kidogo utayari, na tukisikia fursa hizi kwa siku nyingine tujitoe zaidi, kwa sababu amesema hapa Mheshimiwa Diwani, wapo wenzetu ambao wamefanikiwa kwa kupitia mabonanza haya haya, kwa kupitia maandalizi ya mashindano mbalimbali, na leo hii ni wasanii wakubwa, wana uwezo mzuri kifedha na wana majina makubwa. Kwa hiyo tunaposikia fursa hizi, yapasa kuzikimbilia kwa wale ambao wanahisi wanao uwezo, wanao vipaji vya kuonyesha, kwa sababu Tulia Trust ni taasisi kubwa na mbunge wetu Mheshimiwa Naibu Spika ni kiongozi mkubwa kwenye serikali. Kwa maandalizi yoyote yanayofanyika kupitia taasisi yake yanafuatiliwa na viongozi mbalimbali, lakini pia na watu mbalimbali wa burudani ambao wanaweza wakaona uwezo wao na wakafanya mawasiliano na viongozi hapa kwa ajili ya fursa yako au uwezo wako au kipaji chako kijana ambacho umekuja kukionyesha mbele ya tamasha hili. Hivyo basi, sitakuwa mzungumzaji sana, nawapongeza sana wale wote ambao wamewiwa kuja kushiriki na kuonyesha kipaji chao, lakini kwa wale ambao pia wamebahatika kupata nafasi hii adhimu, waitumie vizuri na waonyeshe umakini kabisa, waione hii ni njia na ni fursa ambayo kuna wengine walitamani kutoka mikoa tofauti lakini hawajabahatika kuipata, na tumeipata sisi vijana wa Mbeya. Nawashukuru sana Tulia Trust na uongozi wote, nawashukuru sana wana Mbeya, asanteni sana.